Hali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na kusabahi katika jina la Yesu Kristo. Ujambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba umebarikiwa na shukuru kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu na makubwa ambayo anazidi kufanya katika nafsi yetu. Ni Mungu mkubwa, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu asiye ambaye hakuna mwingine kama yeye. Ni Mungu ambaye anatembea pamoja na sisi. Na haswa wale tunamjua Yesu Kristo kwa mapigo yake, kwa kuwa neno linatuambia kuwa kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Tuna kila sababu la kushukuru, kwani ni Mungu mwema. Naamini ya kwamba Mungu amekulinda, naamini ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na wewe. Siku nyingine nikikualika katika Manyunyu ya Baraka, tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Na tujue ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuzungumziwe siku ya leo, na tujue siku ya leo. Na pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu tujue ni yapi ambayo ameandaa kwa ajili ya nafsi yetu. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Naamini ya kwamba tukikila tutakuwa kiroho na tutakuwa watu wa kuigwa na wale wengine ambao bado kumwamini na kumchukua Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtazamaji wangu kwa kukichagua kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Na zaidi ya yote kuchagua runinga tuipendayo ya Undugu TV. Mara tena nasema karibu, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa kwa pamoja. Ni mimi wako Pst Florence Ndolo, na ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupatana nawe mara tena. Naomba tukaandamane katika kitabu cha Zaburi kifungu cha 37 na mstari wa kwanza tukiendelea. Na kabla sijasoma, naomba tushiriki sala. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nina kila sababu ya kusema ni asante. Hakika kwetu kuwa hai imegharimu upendo wako na mipango yako Mwenyezi Mungu. Najua na kuelewa vizuri tumabaki ya wengi, na umetuwezesha kuona siku mpya kati ya siku za uhai wetu. Msaidie mtazamaji wangu na umnyunyuzie baraka zako sawa na mapenzi yako. Enenda nasi na tutangulie kwa kila jambo. Tamati ya kipindi tutakushukuru. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen. Mwamini Mungu, watenda maovu wataondolewa. Katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa kwanza unasema hivi: usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mwamini Mungu, watenda maovu wataondolewa. Mwamini Mungu, watenda maovu wataondolewa. Maisha tunamokaa ulimwenguni huu ni maisha yamejawa na changamoto za kila aina. Tunashirikiana na watu wa kila aina. Kuna wale wamekaa maisha ya kutojali. Kuna wale wamekaa maisha ya kutokumjua Mungu. Ni kweli wamehubiriwa kwa maredio, runinga na hata wachungaji wadogo kwa wakubwa wamewatembelea mmoja kwa mwingine, nyumba hadi nyumba, na wanazidi kumgaidi Mungu. Wamechagua kukaa maisha ya anasa. Wamechagua kukaa maisha ya dhambi. Biblia imetuonya sisi kama Wakristo. Ni kweli Mungu alituokoa kwa neema ya msalaba. Ni kweli mtazamaji wangu, Yesu Kristo alituokoa kwa uchungu mwingi, na neema ya msalaba imetufanya kuwa Wakristo wa kuaminiwa. Lakini mara nyingi sisi kama Wakristo, kama waumini, wewe kama mchungaji, mara nyingi tunajisumbua na mambo yasiyotufaa. Unaanza kujishughulisha na watenda maovu, watendao dhambi. Biblia imetuonya ya kwamba usiwakasirikie. Pengine ni ndugu zako, pengine ni dada zako, na wameamua na kuchagua maisha ya kukaa kwa dhambi. Si ati tunawahukumu, lakini unapowazungumzia na kuwahubiria neno takatifu lake Mungu, hawajali. Wameikana, wameidharau, na wanazidi siku kwenda ile nyingine kuwa wakatili na kujidai wanaendelea vizuri. Biblia imetuonya tusiwakasirikie. Usikasirike kwa ajili yao. Zidi kumwamini Kristo. Zidi kumwamini Mungu. Zidi kudumisha utakatifu wake Kristo ndani yako, ukijua ya kwamba ni kweli tumeokolewa kwa neema, na kwa hiyo neema tunazidi mbele na zaidi, tukijua ya kwamba siku ipo, siku ya hukumu yaja. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya au wanaotenda mabaya. Si jukumu yako kuwakasirikia, wapende. Umetekeleza wajibu wako, usikasirike kwa ajili yao. Usiutese moyo wako kwa ajili yao, wafurahie. Biblia inazidi na kutuambia usiwahusudu wafanyao ubatili. Usiwahusudu wafanyao ubatili. Mbona mara nyingi tunajisumbua hata kiwango cha kujitwika mizigo mizito kwa ajili ya hao watendao mabaya? Biblia inatuonya sisi kama Wakristo tulioitikia mwito wa kumwamini Kristo, usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatwa, watakatika mara.
Kama miche mibichi watanyauka. Biblia inatuonya vizuri sana. Maana kama majani watakatika. Ukatili wao ni kwa muda. Ugaidi wao wa kumgaidi Kristo ni kwa muda. Pengine wamekugaidi wakati unapowahubiria, na wengine wanafikia kiwango hata cha kutoa maneno machafu. Biblia inasema usijisumbue kwa ajili yao, maana kama majani watakatika, kama miche mibichi watanyauka. Mbona wakasirikie? Biblia inazidi na kusema, mstari wa 7, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Usimkasirikie afanikiwaye katika njia yake. Pengine unaweza kuniambia mtazamaji wangu, mbona tunakaa na kushirikiana na watu watendao maovu na kila kuchao wanazidi kubarikiwa? Kumbuka ya kwamba Biblia kamwe haitadanganya. Kunawiri kwao ni kwa muda. Hata furaha ya mapato yao ni ya muda tu. Na ndio maana Biblia inasema waliomwamini Kristo kwa njia ya msalaba, hakika tuna amani ya moyo, na zaidi na zaidi tunaendelea kubarikiwa na Kristo Yesu. Kuzishika amri zake Mungu si bure. Kukaa maisha ya Ukristo usihesabu kuwa bure. Hapana. Huenda ukiwa kama Mkristo au watendao mabaya wanakuona mfumbafu. Ni kweli, njia ya msalaba kwa wengi ni ufumbafu. Na ndio naona hata katika kitabu cha mitume, wakati Kristo Yesu aliwatendea mazuri, ni kweli walifurahia kwa miujiza yote walioshuhudia Kristo Yesu akitenda. Lakini mwishowe walimrusha mawe. Na kumsemea mabaya. Biblia inazidi na kutuambia usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Usimkasirikie. Pengine unasema mbona huyu anauza miandarati? Mbona huyu anafanya hii biashara isiyopendeza? Mbona Wanakaa maisha ya dhambi? Mbona anaendelea kupata mapato mengi kwa biashara zake, na zaidi na zaidi unaendelea kuona mambo kama hayo? Mbona watenda dhambi wanaendelea vizuri? Hayo ni maswali kama Mkristo pengine unaendelea na kujiuliza. Lakini Biblia inatuonya ya kwamba usiwakasirikie wanaofanikiwa katika njia zao mbaya, usiwakasirikie. Kwa nini? Wafanyao maovu ama watendao mabaya ni kama upepo upitao. Wananawiri kwa muda, wanafikiri maisha yao ya anasa ni maisha marefu, lakini la. Biblia inazidi na kusema, maana watenda mabaya wataharibiwa. Watenda mabaya wataharibiwa, na kama Mungu andaganyi, watenda mabaya wataharibiwa. Na inazidi na kutuambia, bali wamngojao Bwana ndio watakao rithi nchi. Wamngojao Bwana ndio watakao rithi nchi. Zidi kudumisha utakatifu ndani yako. Usikate tamaa mpendwa. Usikubali kudanganywa. Usijihusishe na mambo yasiyofaa, mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Zidi kukaa maisha ya utakatifu, ukijua ya kwamba wanaomngoja Bwana kwa haki, wanaomtumainia Bwana, wanaokaa maisha ya kumngoja Bwana, bila shaka watarithi nchi. Namaliza na kusema, maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Haleluya! Maana bado kitambo, asiye haki hata kuwepo. Usikasirikie watendao mabaya. Usijisumbue kwa watu watendao mabaya. Maana Biblia imetuambia ya kwamba bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo tena. Nilitangulia na kusema watendao mabaya, wafanyao maovu ni kama upepo upitao. Wanaweza ringa kwa leo, lakini kesho ni kilio. Wanaweza tabasamu kwa leo, lakini kesho ni mauti. Wanaweza kujigamba kwa leo, lakini kesho hukumu yake Mwenyezi Mungu yawangoja. Usikasirike kwa watendao mabaya. Usiwahusudu wafanyao batili. Kama miche mibichi watanyauka. Kama miche mibichi watanyauka. Bwana na akusaidie mtazamaji. Zidi kudumisha utakatifu wake Kristo Yesu ndani yako. Zidi kumwamini Mungu.
Tu. Na bila shaka hukumu yake Mwenyezi Mungu yawangoja wote wafanyao ubatili. Usiwahusudu, watende wema, wapende, endelea na kudumisha utakatifu, naye Mwenyezi Mungu atakuongezea nguvu zaidi na zaidi. Na kukaa kwetu na kuendelea kwetu na maisha ya kila siku, Mungu atatujaza na furaha, atatukirimia baraka zake, na hakika tutakuwa shuhuda kwa wengi. Bwana na akutende wema na atusaidie zaidi na zaidi kukaa maisha ya kumpendeza. Na kutakia mchana mwema na baraka zake Mwenyezi Mungu akakunyunyuzie zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina lako. Asante, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tusaidie kama kanisa, tusaidie kama waumini. Tuzidi kukaa maisha ya utakatifu, tuzidi kukaa maisha ya kumngoja Kristo, tukijua ya kwamba siku ya hukumu ipo. Tukae maisha ya kukupendeza, e Mwenyezi Mungu. Ukiwa pako patakatifu enzini, ukafurahi kwa ajili yetu. Usikubali maovu yatutenganishe nawe. Tuwezeshe, tutie nguvu, na Roho wako mkufunzi akatusaidie kuyashika na kuyatekeleza mausia yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia, naamini ya kwamba tumeweza kusimama wima, naamini ya kwamba neno hilo limejenga nafsi zetu, naamini ya kwamba neno hilo limekuwa la msaada sana katika nafsi ya kila mmoja. Neno lake Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni chakula cha roho zetu, naamini ya kwamba tumeshiba kweli kweli. Naamini ya kwamba kila mmoja amepokea jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikuwa anakusudia kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja. Nakutakia siku njema hadi hapo kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.